Wacha niseme kwa Kiswahili ya kwamba hapa Kiharu, kwa Kiharu Masomo Bora ya 2026 ambayo inacover shule zetu zote za day secondary schools, which is covering grade 10 and form 3 and form 4. The school fees in Kiharu in the year 2026 in our day secondary schools per term, it will be 500 shillings. Haya, ya tuthie na mbere, tuthie na mbere, no ngatho ciothe tutware kũrĩ ũ, tondũ nĩwe ũtũhete ũhoti ũyũ, githĩ tiguo? Harĩ maũndũ macio ndatarĩria, rĩu tũthikĩrĩrie, na nĩ ngũcoka ngwete na Gĩthweri. Harĩ mũbango wa Kiharu Masomo Bora, tũthikĩrĩrie aciari, marĩa mũciari arĩrĩhaga o ciringi 500 o mwana mwaka wa 2026, mwana arĩrĩaga thukuru kuma Monday nginya Saturday ranji, na Friday ya mũico wa mweri arutwo Kiharu, Friday ya mũico wa mweri makarugĩrwo cabaci makanyorokia gĩthomo. Harĩ Kiharu Masomo Bora ĩyo ndatarĩria, nĩguo thukuru citũ cikorwo cikĩrikĩra maũndũ-inĩ ma gĩthomo, CDF ya Kiharu nĩ ĩkũruta ciringi mirioni 10 mwaka ũyũ wa gĩthirikari kana wa mathabu cia kũgũra revision books kana revision materials cia thukuru citũ cia day. O thukuru o thukuru Kiharu kuma Kiharu Masomo Bora nĩ ĩkũheo ciringi 50,000 cia kuongerera ka boost rĩrĩa thukuru citũ irathiĩ mathako na rĩrĩa thukuru citũ irathiĩ maũndũ ma music, ciana ikona kĩndũ gĩa kũgũrĩrwo gacoda. Harĩ Kiharu Masomo Bora nĩ tũraheana ta CDF ya Kiharu. Wale wanafunzi wanaenda huko grade 10, wale wanafunzi wanaenda hizo shule nimesoma grade 10 ambao wameripot ama wako karibu kuripot, uniform yao ya kuingia tunawanunulia free. Na kama sijasoma shule yako tina thĩna, it is because hizo shule ziko na population ya chini sana, na tunataka wakuwe na wanafunzi wengi so that hata katika masomo bora wako na wanafunzi enough wa kulipa ile tunahitaji walipe, shule itaweza kurun vile inafaa. And just to wind up, as I said in the other language, the reason why we are doing this in Kiharu today, it is because I believe and I know 100% that Kenya is capable of providing free basic education to all learners in Kenya, and especially starting with senior secondary schools. Na mimi nauliza wale tuko nao katika bunge na pia our brothers and sisters the governors, we must now bite the bullet. Na mimi my proposal is as follows. Tunahitaji around 30 billion shillings to make all our day schools totally free, including paying for the lunch program as government. Na mimi na propose CDF tutoe bilioni 10 katika ile budget tuko nayo ya 58 billion shillings. County government, from the 400 billion they have as equitable share, pia wao watoe 10 billion, na national government watoe 10 billion. We form a kitty ambayo tunaweza ita even day secondary school kitty. That money is enough to make basic education in Kenya free and totally free, bila mtu kulipa kitu yeyote. And my proposal is that we should not postpone. We must not make basic education a campaign tool anymore. We have the capacity to make it totally free. Not next year, actually next term, it is possible. Na ya mwisho, I continue to kushukuru Wakenya wote.
Serikali walikuwa wamejipanga kuongeza school fees last year. Tukawaambia haiwezekani. Wakafikiria ni mchezo. Na tukawaambia haiwezekani na tukaongea kwa sauti ya juu. Na wakatoa circular ya kujaribu kuhepa hiyo maneno. But even the money they sent in our learning institutions can only barely cover the debts of the year 2025. The 26 billion they sent, if you deduct the debts of over 22.5 billion Kenya shillings, the remainder of 3.5 billion is only 109 shillings per learner in the first term. Now, mimi, I'm not talking so that they respond. I am talking so that they send money. Nataka niambie Wizara ya Elimu na wakuu wote wa serikali, kama hamutakuwa mumetuma capitation yote ya first term including ya grade 10, tukienda mid term ya this term, serikali mjue ya kwamba wazazi wa Kenya ndio wataenda kusomea hizo shule mpaka mtume hiyo pesa. And let no one in government any other time dream or even imagine of increasing fees, and especially for day school learners in Kenya. Let them never imagine or even think or try, because we cannot allow any leader to destroy, to annihilate the free basic education that was brought to us by President Mwai Kibaki. Thank you muno, Ngai amũrathime. Sasa nikiomba kwa heshima niite Mheshimiwa Charles Karina Mashigo, MCA wa Township Ward. Tumpigie makofi tafadhali. Na msikize pia MCAs vizuri, kuna mambo bado iko kwa store. Karibu sana Mheshimiwa Mashigo. Na Mheshimiwa arĩkia nĩagũtwĩtĩra the other MCAs tuthiĩ tũrĩkĩtie na njĩra.
This is Alakara TV.